Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mmoja wa washauri wakuu wa Papa Francis, Kardinali George Pell, aingia matatani baada ya kushtakiwa kwa makosa ya kuwadhalilisha watoto kingono. Rais wa China Xi Jinping amewasili Hong Kong ikiwa ni ziara yake ya kwanza kama kiongozi wa China nchini Japan. Yemen yakabiliwa na mlipuko wa kipindupindu mbaya zaidi kuwahi kutokea duniani. Idadi ya wagonjwa yafikia 200,000.
Na katika michezo, viongozi wa shirikisho la soka Tanzania warudishwa rumande baada ya kushindwa kulipa dhamana.
Jamali Malinzi ambaye ni rais wa TFF ana makosa 28, wakati Celestine Mwesigwa yeye akiwa na makosa 25. Na moja kati ya makosa ambayo yanawakabili ni matumizi mabaya ya ofisi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Mmoja wa washauri wakuu wa Papa Francis, Kardinali George Pell, ameshtakiwa nchini Australia kwa makosa ya kihistoria ya kuwadhalilisha watoto kingono. Katika taarifa kwa vyombo vya habari leo asubuhi, Kardinali Pell alisisitiza yeye hana hatia na kwamba anasubiri kujitetea mahakamani. Pell ndiye afisa mkuu zaidi mjini Vatican kushtakiwa katika historia ndefu ya sakata ya kuwadhalilisha watoto kingono katika kanisa Katoliki. Esther Kahumbi anaarifu zaidi.
Leo asubuhi katika bustani ya St Peter's Square, makardinali wa kanisa Katoliki waliibuka kwa misa wakiongozwa na Papa Mtakatifu Francis. Kardinali George Pell, hata hivyo, alikuwa katika ukumbi wa wanahabari mjini Vatican kujibu maswali kuhusu mashtaka dhidi yake na polisi wa Australia.
I'm innocent of these charges.
Mimi sina hatia.
They are
Madai haya hayana msingi wowote. Wazo lenyewe la kuwanyanyasa watoto kingono linanichukiza. Mimi namshukuru Papa kwa kuniruhusu kurejea Australia.
giving me this leave to return to Australia.
Today, Victoria Police have charged Cardinal George Pell.
Hapo awali nchini Australia, polisi walielezea mashtaka dhidi ya kardinali huyo mwenye umri wa miaka 76.
Cardinal Pell is facing multiple charges in respect of historic sexual offences, and there are multiple complainants relating to those charges.
Kardinali Pell anakabiliwa na mashtaka ya makosa kadhaa ya kuwanyanyasa watoto kingono. Kuna malalamishi mengi dhidi yake kuhusiana na mashtaka haya.
Kwa zaidi ya miaka 40, George Pell alihudumu kama kasisi na kisha askofu mkuu nchini Australia kabla ya kuitwa na Papa Francis kufanya kazi mjini Rome mwaka 2014. Mwezi Februari mwaka jana, alitoa ushahidi kwa njia ya video kwa kamati nchini Australia iliyobuniwa kufanya uchunguzi wa namna kanisa Katoliki linashughulikia madai ya unyanyasaji. Waathirika walisafiri kushuhudia. Baada ya kuteuliwa, Papa Francis alibuni tume kushughulikia madai ya kuwanyanyasa watoto kingono dhidi ya makasisi, na sasa mmoja wa washauri wake wa karibu anakabiliwa na madai hayo. Papa Francis sasa atakabiliwa na maswali mengi kuhusu mshirika wake. George Pell atafikishwa mahakamani mwezi ujao. Esther Kahumbi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Jopo la mahakama mjini Moscow limewakuta watu watano wa Chechnya na kosa la kumuua mwanaharakati maarufu wa upinzani Boris Nemtsov karibu na jengo la Kremlin mwaka 2015. Mtu alionekana na hatia kumfiatulia risasi 4 zilizomuua bwana Nemtsov alipokuwa akirejea nyumbani na rafiki yake wa kike baada ya chakula ni Zaur Dadayev. Alitumika kwenye kikosi kimoja chenye hadhi ya kijeshi kinachodhibitiwa na rais wa Chechnya Ramzan Kadyrov. Majeshi ya serikali ya Iraq yakipambana na wakereketwa wenye itikadi kali wa IS mjini Mosul wameingia kwa nguvu kwenye uwanja wa msikiti maarufu wa Nur mjini humo. Mwandishi wa BBC anayefuatana na majeshi hayo anasema jengo hilo bado linaweza kushambuliwa kwa bunduki za waviziaji wa IS na bado halijakuwa salama. Msikiti huo na mnara wake ulipigwa bomu kwa maksudi na wakereketwa hao wiki iliyopita.
Wajane wanne kati ya watu 9 walionyongwa na serikali ya kijeshi ya Nigeria mwaka 95 wamefungua mashtaka mjini Hague nchini Netherlands, wakishtaki kampuni ya Shell ya Uholanzi kwa shutuma za kushirikiana na jeshi. Maarufu sana kati ya watu hao 9 ni Ken Saro-Wiwa ambaye aliongoza upinzani mkubwa dhidi ya uharibifu wa mazingira uliosababishwa na uchimbaji mafuta eneo la Niger Delta. Mashtaka hayo yanailaumu Shell kwa kuiunga mkono serikali ya kijeshi. Rais wa China Xi Jinping amewasili Hong Kong akikaribishwa kwa mziki na watoto wakipeperusha bendera. Aliahidi kuendeleza muundo wa mifumo miwili katika nchi moja unaoihakikishia Hong Kong uhuru fulani, na alisema nchi hiyo siku zote imo moyoni mwake. Lakini ziara yake ya kuadhimisha miaka 20 tangu Hong Kong kurejeshwa na Uingereza mikononi mwa Uchina inaelekea itakabiliwa na upinzani na pia sherehe. Chama Omar Matata anaeleza zaidi.
Kwa mara ya kwanza tangu awe rais wa Uchina, Xi Jinping amewasili Hong Kong. Yupo hapa kuadhimisha miaka 20 tangu koloni hili la Uingereza kurejeshwa Uchina bara. Katikati ya ulinzi mkali, walinzi wake wanamweka mbali kadiri iwezekanavyo na chochote kinachoweza kumwaibisha kiongozi wa Uchina hapa. Wakati huo huo, Rais Xi anajaribu kudhibiti risala.
Tunakusudia kwa pamoja na sekta mbalimbali za jamii ya Hong Kong kuiangalia njia ngeni ya Hong Kong katika miaka 20 iliyopita, kutoa uamuzi kutokana na yaliyopita, kuangalia mustakabali na kuhakikisha nchi moja yenye mifumo miwili iko imara na ina mustakabali wa manufaa makubwa.
Wakati motokari yake ikiingia mjini, mbiu za matusi kuhusu chama cha kikomunisti zilisikika zikipigwa na watazamaji. Wengi Hong Kong wanasema uhuru wa kipekee wa mji huu unaharibiwa kwa kuvunja ahadi za mwanzo zilizotolewa kwa Uingereza wakati wa kuikabidhi. Kwa baadhi ya watu, hii imemaanisha ziara ya Rais Xi itumike kuonyesha upinzani. Kundi moja lilijifunga kwenye mnara uliokuwa zawadi kwa Hong Kong iliyotolewa na serikali ya Beijing mwaka 1997. Baada ya kukataa kutawanyika, waliondolewa kutokana na kusababisha vurugu hadharani. Shughuli za Xi Jinping hapa zitakuwa zikidhibitiwa, kwa sehemu kubwa zikihudhuriwa na kikundi cha wafanyabiashara na wanasiasa tu. Na sehemu mojawapo ya mji hivi sasa inadhibitiwa sana ili kuhakikisha rais hakabiliwi kamwe na kitisho. Chama Omari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Mmoja wa washauri wakuu wa Papa Francis, Kardinali George Pell, ameshtakiwa nchini Australia kwa makosa ya kihistoria ya kuwadhalilisha watoto kingono. Vyombo vya habari leo vimesema Kardinali Pell amesisitiza kuwa yeye hana hatia na kwamba anasubiri kujitetea mahakamani. Rais wa Uchina Xi Jinping ameahidi kuendeleza sera yake ya nchi moja na mifumo miwili ya uongozi ambayo amekuwa akiitumia katika kuiongoza Hong Kong tangu Waingereza kuondoka mwaka 97. Bwana Xi alitamka hayo mara tu baada ya kuwasili Hong Kong. Ikiwa mwaka wa tatu sasa wa vita nchini Yemen inakabiliwa na mlipuko wa kipindupindu. Kulingana na shirika la Umoja Mataifa, ni mlipuko mbaya zaidi kuwahi tokea ulimwenguni. Uhaba wa maji safi ya kunywa umesababisha kuenea kwa ugonjwa huu unaosababishwa na maji nchini Yemen. Shirika la Afya Duniani limesema idadi ya wagonjwa wa kipindupindu ni zaidi ya 200,000. Beryl Wambani anaripoti.
Kipindupindu ni ugonjwa unaoathiri watu tayari walio dhaifu katika jamii, sana sana watoto na wazee. Huku mlipuko huu wa kipindupindu ukienea Yemen, ni dhahiri kuwa nchi hii inayokumbwa na vita haiwezi kukabiliana na tatizo lingine. Hospitali hii katika mji mkuu inasema inapokea mamia ya wagonjwa kila siku, hali iliyosababisha msongamano wa wagonjwa na jamaa zao katika wodi.
Huyu binti yangu alianza kuugua siku 5 zilizopita. Isingekuwa wahudumu wa afya hospitalini, binti yangu angekufa. Tunaomba msaada wa dawa zaidi.
Mama yangu aligonjeka ghafla.
Punde mtu anapohisi ameanza kuugua, sharti atafute matibabu mara moja. Hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Hospitali hazina vitanda vya kutosha.
Nje ya hospitali, mahema yamewekwa ili kupata vitanda vya ziada. Kwa sababu ya idadi kubwa ya wagonjwa, huduma hutolewa mahali popote pana nafasi. Mfumo wa huduma za afya nchini Yemen zinaonekana kulemewa, kwani nusu ya hospitali na kliniki nchini humo zimefungwa.
Tunapokea wagonjwa wawili hadi wanne kila dakika. Tunatumai mashirika ya kibinadamu tunayoyategemea yataongeza misaada nchini Yemen. Ugonjwa unaenea kwa kasi sana na tunawahudumia wagonjwa kila wakati, lakini hatuna dawa na vifaa.
Ufahamu kuhusu ugonjwa wa kipindupindu umeongezeka katika mji mkuu, lakini katika maeneo ya vijijini ambapo wagonjwa wengi hupatikana bado hawana ufahamu. Mashirika mengi ya misaada yanayofanya kazi nchini Yemen yamelalamika kuwa utoaji msaada umetatizika kutokana na vita. Aidha, kufikia maeneo yaliyoathirika ni vigumu. Uhaba wa mafuta na barabara mbovu pia imesababisha vifaa mara nyingi kutowafikia watu wanaohitaji. Zaidi ya watu 200,000 wanaaminika wamepata maradhi ya kipindupindu. Na bila ufadhili zaidi, mashirika ya misaada yanaonya kuwa idadi hii inaweza kuongezeka maradufu.
Muungano wa mashirika ya kiraia 25 nchini Tanzania umetoa wito kwa Rais John Magufuli kubadili msimamo wake na kuruhusu watoto wa kike waliojifungua kurejea shuleni. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Dar es Salaam, muungano huo umesema mabinti wanaopata ujauzito shuleni si wahalifu na si kwamba hawana adabu. Na wametaka pia baba wa mtoto ndio aadhibiwe. Mwandishi wetu wa Dar es Salaam, Sammy Awami, ana maelezo zaidi.
Alifukuzwa shule, akafukuzwa na nyumbani pia. Akiwa na umri wa miaka 19 tu, ujauzito wa Fatuma ukafanyika mwiba katika maisha yake. Hata siku ya kujifungua, nesi aliyekuwa akimhudumia alimchapa kibao na kumfokea kwa kupoteza pesa za ada za baba yake.
Alikuwa amekata tamaa kabisa, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtoto wake wa kwanza kumlipia ada kwenda shule ya sekondari, na wakati naanza shule alikuwa anapata vikwazo sana kwamba unapoteza pesa yako unampeleka mtoto wa kike shule. Na kweli kilichotokea nikapata ujauzito.
Lakini bibi yake na dada yake wakamsaidia kurudi shuleni, na hapo akasoma kwa bidii hadi kupata shahada ya kwanza ambayo leo hii anaitumia akifanya kazi katika shirika la C-Sema linalohusika na kutetea na kulinda haki za watoto. Kati ya mwaka 2003 na 2015, takriban wasichana 70,000 walifukuzwa shuleni kwa sababu ya ujauzito nchini Tanzania. Na hii ni kwa mujibu wa shirika la Center for Reproductive Rights. Wiki iliyopita, Rais John Magufuli alisisitiza kwamba wasichana hawatarudi shuleni, lakini alishauri kwamba wanaweza kwenda na kupata elimu nyingine kama ya ufundi vile. Lakini wanaharakati wanasema hiyo haitoshi.
Tunaomba mijadala juu ya suala hili isizuiliwe. Tunaamini watafiti, vyombo vya habari, viongozi wa dini na Watanzania kwa ujumla wana maoni yanayohitaji kusikilizwa.
Wakati nchi zingine barani Afrika kama vile Kenya na Botswana au hata Zanzibar wana utaratibu wa kuwasaidia wasichana kurudi shuleni baada ya kuwa wamejifungua, baadhi ya tafiti zinaonyesha mafanikio ya sera hii ni madogo sana. Utafiti wa hivi karibuni uliofanywa na shirika la Twaweza unaoitwa Sauti za Wananchi umeonyesha kwamba 71% wananchi wanaunga mkono wasichana kurudi shuleni baada ya kuwa wamejifungua. Mjadala huu umezua mvutano mkubwa sana hapa Tanzania. Kuna kundi la watu wanaoshikilia maadili ambao wanadai kumrudisha mtoto shuleni ni kinyume na maadili. Lakini kuna kundi la watu wanaoshikilia sheria, wao wanadai kwamba ni haki ya huyu mtoto wa kike kurudi shuleni. Na sasa katika mvutano huu, matumaini ya kupata mwafaka ni madogo sana.
Na sasa basi naungana na Mwanahamisi Salim, mtaalamu wa masuala ya jinsia na elimu, akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Mwanahamisi. Kwa kifupi, kuna sheria inayomzuia mtoto wa kike asiendelee shule nchini Tanzania?
Asante sana Zuhra.
Tuna sera na taratibu ambazo zinamfanya mtoto wa kike pale ambapo tu atakapotambulika na ujauzito kusimamishwa masomo yake na kutoruhusiwa tena kuendelea na masomo hapa nchini Tanzania.
Mwelekeo umekuwa zaidi kwa wasichana tangu huu mjadala uanze. Vipi kwa kina baba au na vijana wanaowapatia ujauzito?
Sheria zipo tuna sheria. Tanzania ni moja ya nchi ambazo zina sheria kali sana kuhusu masuala ya kujamiana, na hasa unapojamiana na mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18 inatambulika kama umemfanyia ubakaji, na sheria inatoa adhabu ya jela kama miaka 30 hivi kwa mtu yoyote ambaye atatambulika amehusika katika swala la kujamiana na mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18, ambayo kisheria inatambulika bado ni mtoto. Changamoto sasa inatokea kwamba ni ngumu sana kutoa ushahidi kwamba huyu kweli amefanya hili tendo. Kwa hiyo mara nyingi sana ushahidi wa kufanyika kwa tendo unakuwa ni mdogo kupatikana kwa mwanamume na unakuwa ni mkubwa sana kupatikana kwa binti, kwa sababu kama linapotokea swala la ujauzito ni moja kwa moja inajulikana kwamba huyu binti amefanya hicho kitendo. Na bahati mbaya zaidi, kwa sababu
Lakini Mwanahamisi, tukiangalia teknolojia siku hizi kuna swala la asidi nasaba, yani DNA, kwani hawezi kupimwa baada ya kujifungua akajulikana mwanamume gani kafanya hayo?
inawezekana DNA ikachangia, lakini hapa tunazungumzia pia Zuhra katika muktadha wa mahusiano na nguvu iliyoko kati ya mwanamke na mwanamume, kwa maana ya power relation. Katika mila zetu na tamaduni zetu, mara zote tumekuza mabinti waonekane, tuwalee mabinti wawe wapole, mabinti wawe watulivu, mabinti wajitunze. Wakati tumetunza vijana kuwa watafutaji, tumetunza vijana kuwa wajaribuji. Kwa hiyo katika muktadha huo, msichana anapopata mimba nje ya mfumo wa ndoa, anaonekana yeye moja kwa moja amekuwa ametenda kosa, na kwa sababu anaonekana ametenda kosa, kupata support ya jamii, ya familia, kuhakikisha kwamba yule aliyefanya naye lile kosa anatiwa nguvuni imekuwa ni dogo sana. Kwa maana hiyo kuna upana uwanja mkubwa sana yule aliyefanya kile kitendo na yule msichana kuachiwa kutoka nje bila yeye kukamatwa.
Naam.
Na kibaya zaidi, kwa mfano tunapozungumzia
Naam, kwa kifupi Mwanahamisi, samahani na kukatisha, kwa kifupi tu, kuna hisia hasa ukiangalia kupitia mitandao ya kijamii miongoni mwa baadhi ya watu wanaona kama mabinti wanajitakia, na mbali na hiyo lakini kama ulivyosema kuna sehemu umetajwa kuna wengi ambao wanabakwa, sio?
Ndi kabisa, kuna wengi sana ambao wanabakwa, lakini kuna wengi, tafiti nyingi zimeonyesha kwamba watoto wengi chini ya miaka 18 ni watoto ambao ni rahisi kurubuniwa, kwa sababu tunawakuza mabinti ambao wanawaona wanatakiwa waangalie wanaume kama watu ambao ni superior kwao na watu ambao wanatengezea maisha. Kwa hiyo kuna urubuni mkubwa sana, power relation kati ya binti mdogo na mwanamume labda mkubwa. Ni ngumu kwa binti kwenda kusema kwamba mimi sitaki. Kwa hiyo kuna, ukiacha ile cases ambazo ni nyingi za binti kuwa amebakwa, lakini kuna cases nyingi zaidi za binti kuwa amerubuniwa, amedanganywa na wanaishia kwenye huo mtego.
Shukran. Shukran sana, naamini huu mjadala bado utaendelea sana. Ni Mwanahamisi Salim huyo mtaalamu wa masuala ya jinsia na elimu akiwa jijini Dar es Salaam. Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante Zuhra. Rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Jamal Malinzi amezuiliwa rumande kwa siku ya pili baada ya kushindwa kulipa dhamana katika kesi inayomkabili ya ufisadi. Malinzi anazuiliwa na taasisi ya kupambana na rushwa nchini humo TAKUKURU. Omari Mkambara anaelezea.
Na viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, Jamal Malinzi pamoja na katibu mkuu wake Celestine Mwesigwa ambao walianza kushikiliwa tangu siku ya Jumanne, hatimaye leo wamefikishwa katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam ili kuweza kusomewa mashtaka yao. Na kati ya mashtaka ambayo wameweza kusomewa, Jamal Malinzi ambaye ni rais wa TFF ana makosa 28, wakati Celestine Mwesigwa yeye akiwa na makosa 25. Na moja kati ya makosa ambayo yanawakabili ni matumizi mabaya ya ofisi, kugushi nyaraka za TFF, na hayo ndio makosa makubwa, lakini yamegawanyika gawanyika. Na viongozi hawa wawili wa TFF watarudishwa tena mahakamani siku ya tarehe 13 ya mwezi wa 7, lakini pia wameshindwa kupata dhamana leo hii, kwa hivyo wanarudi rumande mpaka hiyo tarehe 13 ya mwezi wa 7.
Na aliyekuwa kapteni wa timu ya Afrika Kusini Benni McCarthy amepata maisha kamili katika taaluma yake. Hivi punde ameteuliwa kama kocha mkuu wa ligi ya Afrika Kusini Cape Town City, na hii imemrudisha katika mji huo ambako maisha yake yalianzia. Anasema kwamba haikuwa safari rahisi, kwani alilazimika kujizuia na uhalifu, lakini anasema hatimaye anaridhishwa na matunda ya juhudi zake.
Football was a way of life, to survive.
Soka ilikuwa maisha yetu. Ilitubidi kucheza soka ili kuepuka kujiunga na magenge ya uhalifu na kuepuka kupigwa risasi. Kwa hiyo nadhani soka kweli liliokoa maisha yangu.
This game really saved my life.
Mkoa wa Western Cape una rekodi mbaya zaidi ya mauaji ya Afrika Kusini. Kwa mujibu wa polisi ya Afrika Kusini, idara 6 za mkoa huo ndio hatari zaidi.
I could have easily have joined the gangs and I would have never played football.
Kwa urahisi sana niliingilia uhalifu na kujiunga na genge, na nisingecheza soka pengine sasa ningelikuwa nilikufa kitambo, lakini soka ilinijalia njia iliyonyoka.
And I would have probably been dead years and years ago. But I wasn't, because football kept me on the straight and narrow.
Bingwa wa magoli mengi zaidi wa Afrika Kusini Benni McCarthy alikulia hapa magorofa ya Cape.
And most of my friends joined the gangs when we were like 12, 13, 11 years old.
Marafiki zangu wengi walijiunga na magenge tukiwa miaka 12 au 13.
So they were running with gangs already at that age, shooting guns.
Walikuwa wanakimbizana na mitihani wakiwa na mabunduki na risasi katika umri huo, na hilo ndilo lililotia hofu.
So I think sort of I was scared of what might happen if you joined.
Tukakaa mbali na magenge hayo, badala yake tukacheza soka usiku na mchana.
So we tend to stay away from the gangs.
Akiwa na umri wa miaka 19, McCarthy alikwenda kuichezea Ajax mjini Amsterdam.
So when I arrived at Ajax,
Nilipofika Ajax ilikuwa raha sana.
it was incredible. The experience,
Hali yenyewe na pia kifedha, maisha yangu yalibadilika.
financially, my life changed. Now you can buy yourself anything on the planet that you want.
Nikawa naweza kujinunulia chochote maishani. Ninao uwezo,
You're able to afford it.
na pesa za kwanza nilizopata nilinunulia familia yangu nyumba.
With the first money I received, I bought my family a house out of the Cape Flats
Niliwatoa magorofa ya Cape na kuwaweka mtaa wa kifahari ili wafurahie maisha.
into a more secluded, nice luxury area where they can also start to enjoy life now.
Na nilijinunulia Mercedes, ndio ilikuwa ndoto yangu wakati huo. Na mbona msinunue? Ni juhudi yangu. Nilistahili. Nataka kukumbukwa kama mtu aliyewafurahisha watu kupitia uchezaji wangu, kama mchezaji ambaye watoto wengi Afrika wangependa kumwiga.
And then I bought myself a car, Mercedes, 500 SL. So that was nice. That was my dream.
Kaa nasi hadi mwisho wa wiki, manake tunaangazia wako wapi vigogo wa soka au wa michezo hadi sasa, lakini hatuna mengi zaidi kwa leo. Turudi kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu taarifa yetu ya wanafunzi wa kike kutoruhusiwa kuendelea na shule baada ya kupata ujauzito. Tunaanza naye Bray Gervas kutoka Dar es Salaam. Anasema, mimi naona mashirika haya sio ya kiserikali hutetea mambo mengine ambayo yapo nje na maadili yetu ya Kitanzania na Kiafrika. Wasichana waliopata mimba wasirudi shuleni bali watafutiwe kozi za kawaida katika vyuo vilivyopo hapo nchini. Eric Victus Masawe wa Rombo Mashati anasema binafsi anaungana na hayo mashirika, kwani kuna baadhi ya wasichana ambao wamepitia changamoto mbalimbali kama kubakwa, hivyo hao wanapaswa kurudi shule kwani walitaka kutimiza ndoto ila wakapatwa na hayo majanga. Na Ali na Mau wa Zanzibar anasema suala hilo sio zuri, kwani linaweza kumathiri mwanafunzi kisaikolojia, hatoweza kuwa sawa na wenzake na wanafunzi wenzake kumwona kama vile hana tabia nzuri. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye lazima uwaze huyo mtu alikuwa kakosa kazi kiasi gani mpaka akavumbua mchezo huu. Hebu tizama. Haya ni mashindano ya dunia ya kurusha mawe, inahusisha mayai mabichi na baadaye unaanza kuyarusha. Hata sifahamu. Washindi ambao wameyarusha na kuyadaka mita 76 wametokea New Zealand, ati ndo walioshinda. Unajirusha usoni alafu huyo analirusha yai. Haya, kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Sisi tunajirusha kutoka nje ya studio kwa sasa. Tukutane kesho sana wakati kama leo. Dayo Yusuf.
Zuhra Yunus, mlale unono.
Watu warusha tu, tungekuwa tumekuja na mayai.
Sasa ndo nini? Ina kweli.